Umetulia kijani, unashangaa, hey, so my baby is this entertaining. Kumbe bibi yangu manze anakuanga dancer la sijui manze. We have given so much power to the whites manze, kusema ukweli. Na hata inaanza kwanza na hata kabla tuingie kwa story ya leo, yani inaanza na prezo wetu. Ni sad sana manze kusikia prezo anajisifu venye anapeleka wasee nje. Tuko na mabeshte nje na most people wanaunda do, but sio rahisi. Wana prefer wangekuwa na make do kama hiyo wakiwa home. Because si rahisi kuacha familia yako ati sasa unaenda. Ati sasa leo umeamka tu asubuhi. Hebu angalia hapo hivyo kando, angalia huyo mtoi wako ama nani. Hebu imagine leaving him or her sababu ya do. Na si ati do ni kitu ati ya ufala, but lazima umwache ndio umpe maisha fiti. Imagine ungekuwa unapata the same money kwa country yako na bado uko na familia yako close. Nimeona hii video ya huu Mrussian. Hata issue yangu kubwa hata si ya madem kutekwa because si mwili ni yako. Wewe peana venye unataka kupeana. Kitu sad ni kwanza huyu Mrussia nani amempea consent ya kupost hizi videos? Because kukatiana na kukatiwa ni kitu wase wanafanyanga daily na pali mnapatananga mnafanya venye mnafanya. Watu wanafanyanga hizi vitu kila siku. But si issue si kama mtu white amekupost ama mtu black. Ni kama huyu msee amepata consent ya kukupost kwanza, kitu ya kwanza. Kitu ingine na yenye imeleta issue kubwa sana ni women manze. Najua women wanaweza nikujia, lakini ni ukweli. Women ndio wamepea whites kwanza power hivyo. Because white wanakuanga associated na money. Kama unaweza tembea tu hapa hivi tao unapata jamaa ako na doo mbaya, lakini juu anafanya maybe kazi za marikiti, si msafi hiyo time. O jamaa unamdharau manze. Mzungu sababu tu ako Kenya, hujui hata ni nini imemweka Kenya. Wewe unamkimbilia. Kama kuna beshte yangu alikuwa ananiambia alipost tu mtu. Venye alimpost, rafiki yake akamuuliza, "Ai, bado una dealingi na hawa watu weusi?" Na ni demu ni Mkenya, wote ni Wakenya, ni venye wako country ingine saa hii. Yaani tumefika hapo hivyo kama mademu wamefika hapo hivyo yani. Because anybody akiona kwa streets, akiona jamaa white ashaona do. Hata wanabiashara akishaona mtu mzungu tu ashaona, ashaanza kuongeza price yake. So kila mtu ako to be blamed hapa hivi. And ni sad sana. Mimi kwanza nahurumia sana, nimeona hata kuna video ingine nimeona hadi kuna madam alisimamishwa, alikuwa na watoto wake. Na finally pia kuonekana akiburudisha hapo hivyo mzungu. Umetulia kijani. Unashangaa, hey, so my baby is this entertaining. Kumbe bibi yangu manze anakuanga dancer la sijui manze. Hizi vitu visa zimefanya watu wakafanya vitu kusema ukweli. Yaani na hii na nimeona anaunda video 50 seconds na anaiunda intentional. Yaani kuonesha anateka mademu wenyu in 50 seconds. In 50 seconds ashamaliza shughuli yote. Obviously si 50 seconds, but mna understand kenye najaribu kusema. Na sijui ni nini hii wasee wamefungwa macho hiyo design, na kila mzee hufeel mzungu ndiye anafaa kutuokoa manze. Mimi narudi bado kwa hiyo story ya wasee kwenda kwanza job majuu. Na nanga watu wakisema ati sijui ni wivu, wasee wengine wanasikia wivu tumeenda majuu. Hapana, but most people huwa wanateta, wanasema manze, I wish ningekuwa na make do home mahali kuna good weather, mahali niko na familia ya mine. Yani you understand me, venye ukiwa country yako ni venye tu ukienda kwa wenyewe hata huku tu mtaa. Kuna ile comfort unakuanga nayo ukiwa kwako yenye hutakuwa nayo ukienda kwa wenyewe manze. So mimi my biggest issue nikimalizia hii video ni alipata consent kweli ya kupost hizi video? Alafu madem manze, tujiheshimu tu. Ukiona rangi nyeupe haimaanishi do manze, tujiheshimu. Mm? Nakuambia sahii Marion Naipei Ai, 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 ai. Hakuna mtu ashaipata vindication haraka hivyo. Uliona venye wanawake walikuwa wamevamia Marion Naipei. Hata afadhali yeye at least alikuwa amechagua Mkenya mwenzake mwenye ako mayolo. Ni venye tu huo Mkenya akakuwa indecent kidogo sababu ya maybe tei ama sijui yeye tu ni mtu ako hivyo, acha tusiekelee tei. But najua sahi Marion ako hapo bana sip tea. Anataka mkae hapo mkichambua your women. Aka hapo mkichagua your women manze. But for real mimi kwanza mimi na feel sad sana kwa madem. Jua maybe walikuwa wameona opportunity, acha pia tuwatetee. Walikuwa wameona opportunity maybe hata huyu madam mwenye ako na mtoto. Alikuwa ameona imekuwa ngori manze, Jehova naye ameniletea my savior finally. Finally nimetoka kwa hood manze. Manze, lakini mniambie hapo kwa comment section mnaonaje kuhusu hii story.